Sasa hatimaye Pipijojo ameamua kuwa anafunguka ukweli kutokana na kile ambacho alikuwa anakipitia ama alichokuwa anaambiwa na Chief GodLove, na hii ni baada ya kupata ujasiri, kwa sababu tayari ukweli umeshajulikana kabisa kwamba Pipijojo ameamua kuwa na ujasiri wa kuweza kuzungumza yote baada ya watu kuwa wamefahamu kwamba kumbe ambaye anamsimamia na ambaye nyuma ya maendeleo yake ya kimuziki sio Chief GodLove. Sasa kwa nini? Najua kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, niliwaletea update kuhusiana na nani ambaye yuko nyuma ya mafanikio ya Pipijojo, na nikakwambia ukweli wote kwamba jinsi gani ambavyo Chief GodLove anatumiwa na yeye kuonekana kama vile ndiye mtu ambaye analipia pesa kwenye promotion ya mziki wa Pipijojo. Yeye ndiyo ambaye anashughulika kwa kila kitu ili kuhakikisha kwamba Pipijojo mziki wake unaenda mbali zaidi. Lakini pia tulikuwa tunaona safari za Kenya wapi na wapi, mara sometimes tulikuwa tunaona Pipijojo anakuambia kwamba anataka kwenda Uganda na vitu kama hivyo. Wengi tuliamini kwamba Chief GodLove ndiye aliyekuwa mtu ambaye alikuwa nyuma ya mafanikio ya Pipijojo, lakini pia alikuwa mtu ambaye anapambania kila kitu kwa pesa zake mwenyewe. Kumbe ukweli hauko hivyo bwana. Na baada ya ukweli kuweza kujulikana, ndivyo ambapo Pipijojo sasa wakati anaulizwa kuna maswali yameamua kufunguka direct kabisa, specifically swala la kwamba Chief GodLove yeye na amini Pipijojo na Chief GodLove ni wapenzi au vipi? Sasa ngoja nikwambie sakata zima hapa jinsi ambavyo huyu mtoto wa kike ameweza kujibu kwa confidence baada ya kuona kwamba sasa hakuna namna, kwa sababu hata ikitokea akisema ukweli bado Chief GodLove hana ubavu wote wa kuweza kuamua chochote. Labda bosi wake ambaye yuko nyuma ya Chief GodLove ndio ambaye anaweza akafanya maamuzi ya kwamba Pipijojo aweje, aachwe au aende mbele, mziki aendelee kupambania vipi, kwa sababu hata Chief GodLove yeye kwa kile ambacho amekuwa kikifanya ni kwamba amesimama tu kwa niaba ya mtu, na ile Chief Loot Music imesimama kwa jina lake, lakini kuna mtu ambaye yuko nyuma ya Chief GodLove na ndio ambaye amekuwa akimpa pesa pia Chief GodLove kwa kumpromote Pipijojo, kwa kufanya vile mziki wake uende mbali zaidi kwa kutumia jina lake. Sasa hayo sio business yetu. Hapa nimekuja kuzungumzia kuhusiana na swala la Pipijojo kuweza kuzungumzia kuhusiana na issue ya ambayo imekuwa ikitrend sana ya yeye kuwa na mahusiano na Chief GodLove. Sasa kabla sijaanza kukusanua hili hapa, nikukumbushe tu muda wangu wa maana kabisa, ni kitendo cha sekunde moja tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Sasa point ya msingi, kama ulikuwa bado hauja subscribe, check hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe kama kawaida utakuwa umeweza kitazama katika hii video. And as usual, mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates za ukweli na uhakika basi unakuwa unazipata on real time. Sasa story iliyopo kuhusiana na kile ambacho watu wengi walikuwa hawakijui kuhusiana na lile sakata la mahusiano Pipijojo na Chief GodLove. Story iko hivi. Mwanzoni wengi tulikuwa tunaamini kabisa, kwanza tulivyokuwa tukiona vile Pipijojo na katika mbele ya Chief GodLove anaonekana kabisa kwamba hakuna ile respect kwamba yes this is my dad na vitu kama hivyo, na tunafahamu watu walimwataki sana Chief GodLove mwenyewe pia kuonyesha kwamba jinsi gani hawajapendezwa, lakini pia wakasema kwamba hapa kutakuwa kuna kitu nyuma ya pazia. Sasa Chief yeye alikuwa amesema mara zote kwamba anamchukulia Pipijojo kama ni mtoto wake, binti yake, so anamrespect sana, lakini pia Pipijojo mwenyewe anamrespect sana Chief GodLove. Lakini kumbe nyuma ya pazia ni kwamba haikuwa hivyo, na inasemekana kwamba ikiwa Chief amepewa tu nafasi kama kumuongoza Pipijojo, Pipijojo alisema kwamba Chief GodLove aliwahi kumtaka kimapenzi, yani alitaka wawe wapenzi, lakini alimkatalia, na sababu aliyotoa alisema kwamba yeye bado mtoto mdogo, kwa hiyo hawezi kuingia kwenye mahusiano sasa hivi na mtu mzima kama Chief GodLove ambaye tunafahamu. Of course ukijaribu kumlinganisha na yule mtoto wa kike unaona kabisa kwamba kuna umbali mkubwa sana wa age pale wameachana. Kumbuka Pipijojo alisema kwamba ana miaka 16, so hajawa mature hadi tayari kufikia ule umri wa kwamba tayari alishakuwa mtu mzima mpaka atakapofikisha miaka 18. So ingekuwa ni kama vile kaunyanyasaji fulani hivi. Lakini Pipijojo anasema kwamba alimchomolea kwa namna hiyo, kwamba kumwambia kwamba mimi bado mtoto mdogo. So alipata ujasiri wa kujibu kwa sababu anajua kabisa Chief sio mtu ambaye anampambania kwa kila namna, na hata kumtoa Mbeya sidhani kama ilikuwa ni issue ambayo alifanya Chief. Anaweza kaa alienda Chief mwenyewe ama alituma nauli Chief mwenyewe, lakini pesa zilitoka behind kwa yule mwamba ambaye niliweza kukwambia kwenye video iliyopita. So in case ulikosa hiyo video iliyopita, nadhani ukipita hapa kwenye channel yetu utaiona hiyo video, nimekuwekea hapo, utaitazama then utakuja kuniachia comment yako kutokana na nini ambacho wewe unadhani pengine Pipijojo ametudanganya kwenye hili ambalo ameweza kutuambia, au pengine Amesema ukweli kwa sababu ya kila ambacho nimeweza kuambia kwamba Chief GodLove sio mtu ambaye anamfightia kwa 100% huyu mtoto wa kike kuhakikisha kwamba anafika pale ambapo yeye ana deserve kufika na muziki wake kwenda viral zaidi. Tupe kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini kama kawaida usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.